Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wafuasi wetu katika darasa yetu ya hadithi ya kitabu cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, na leo hii tunaisoma hadithi ya 23 an Abi Maliki Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya imani. Walhamdulillahi tamlau lmizan, na alhamdulillahi inajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na subhanallahi na alhamdulillahi zinajaza, au tamlau ma baina samai wal ardhi, au inajaza kati ya mbingu na ardhi. Wassalatu nurun, na swala ni nuru. Wassadaqatu burhan, na sadaka ni huja, ni huja taban, ni huja. Wasabru dhiya, na subira ni mwanga. Walquranu hujjatun laka au alaik, na Qurani ni huja yako au ni huja juu yako. Kullu nnasi yaghdu, kila mmoja anaroka, kila mtu anaroka. Fabai'un nafsa, kuna mwenye kuiuza nafsi yake. Famutiquha, kuna mwenye kuiwacha huru, au mubiquha, au mwenye kuiangamiza. Rawahu Muslim. Hadithi nasema atuhuru shatrul imani, tahara ni nusu ya imani. Akisema nusu ya imani anamaanisha kwamba ukifanya tahara basi una asilimia kubwa sana katika imani, na si asilimia tu, imepelekwa kabisa kwa ufafanuzi kwamba ni nusu nzima ya imani umeitekeleza kupitia tahara. Kuna maelezo mengi. Maelezo mengine yanasema maana yake tahara inayokusudiwa hapa ni ile tahara ya kimaana ya kujitayarisha mtu na mambo machafu, hususan shirki, kama Mwenyezi Mungu anavyosema innamal mushrikuna najisun, hawa washirikina ni najisi, washirikina ni najisi. Kwa hiyo kama washirikina ni najisi, maana yake ni kwamba wewe utakapoiepuka shirki umejitayarisha. Kwa hiyo kwa kufanya tahara hiyo, wewe moja kwa moja unakuwa umefanya nusu ya imani. Na wengine wanasema ibada, imani yenyewe kwa ujumla, mpaka ukawa wewe ni muumini na ni takii, ni mambo mawili. Jambo moja ni kuacha, jambo la pili ni kutenda. Kwa hiyo utakapokuwa umeacha machafu yote, ndio umejitayarisha na machafu, umefanya nusu ya imani. Nusu iliyobakia ni kufanya mema. Sasa yawa umefanya imani kamili, eh? Haya ni miongoni mwa mafuhumu na yana nguvu zaidi. Na maana ya pili yanasema ile ibada haifanyiki ila kwa tahara. Ibada hasa ikiwa ibada ya msingi ni swala, na swala haifanyiki bila tahara. Kwa ina maana ukifanya tahara, basi wewe umefanya nusu ya imani. Alafu asema alhamdulillahi tamlaul mizan, alhamdulillah inajaza mizani. Neno alhamdulillah lina uzito kiasi kwamba ukilisema mizani yako katika mizani za kheri inakuwa na uzito, inajaa. Na faida ni pale aliposema Mwenyezi Mungu, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radiyah. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na subhanallahi na alhamdulillahi zinajaza, yani kusema subhanallahi walhamdulillah zinajaza, aidha zikusudiwe zote kwa tamko la tamlaani la muthanna, au tamla kwa maana ya kufanyiwa ifradi, ambayo inaweza ikakusudia yote maneno mawili, kwamba dhikiri hii au kitendo cha kusema maneno haya itategemea tamlau ma baina samai wal ardhi, inajaza kati ya mbingu na ardhi.
Wassalatu nurun, na swala ni nuru. Wassalatu nurun, na swala ni nuru. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swala ni nuru. Nini maana ya kusema swala ni nuru? Maana yake mtu anaposwali hupata nuru katika moyo wake, hupata nuru katika uso wake, hupata nuru katika kaburi yake, hupata nuru siku ya hashri ya kufufuliwa na kukusanywa. Sawa eh? Alafu angalia Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama wale ambao ni makafiri na wanafiki watawaambia waumini, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni tuchukue nuru tupate mwanga kwenye nuru zenu. Qila rji'u waraakum faltamisu nura, wataambiwa rudini nyuma mkatafute nuru, mpate nuru huko. Sasa nuru gani? Ni huu mwanga ambao wanaupata kupitia, ni nuru hii ambayo imejaliwa na ni nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu anasema man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur, asiyemjalia Mwenyezi Mungu nuru hana nuru. Yani mtu akawa hana nuru, basi huyo ndo amekosa hiyo. Asipopewa nuru na Mwenyezi Mungu hana nuru, ataipata wapi? Yani huwezi kusema kama ni hivyo basi mimi siku ya Kiyama mkinizika kaburini nizikeni na lile jitochi langu lile kubwa lile la betri 12 lile nizike nalo, ili hiyo siku ya kufufuliwa nyinyi mkiwa mababaika babaika nitawasaidia paka nyinyi na mwanga wangu, si ndio eh? Hapana. Na hapo tunazungumzia nuru, inatajwa nuru na mbele kutakuja kutajwa kitu kingine, tutaona tofauti ya nini, kwa nini haya maneno yamejirudia. Sawa eh? Wasadaqatu burhan, na sadaka ni huja. Sadaka ni huja. Nini huja? Asema ai dalilun ala sidqi imani almutasaddiq. Sawa eh? Ni dalili juu ya imani ya mwenye kutoa sadaka. Mtu anayetoa sadaka, basi sadaka ni huja ya kufahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye ana imani. Kwa nini? Kwa sababu mali ni mahabubu linufusi, mali ni kitu kinachopendwa na nafsi. Wala yabdhul mahabuba, mtu hawezi kutoa mahabub, au wala yubdhalu lmahabubu, wala akitolewi chenye kupendwa, illa fi talabi ma huwa ahabu, ila kwa kutaka ambacho ni ahabu, kinapendwa zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu anaipenda zaidi akhira yake, anaipenda zaidi dini yake, ndio maana akaamua kutoa mali zake. Alafu wasabru dhiya, na subira ni mwanga. Wasabru dhiya, swala tumeambiwa ni nuru, lakini subira tunaambiwa ni mwanga. Nini mwanga? Mwanga ni kama vile unaopatikana kwenye jua, na nuru ni kama inayopatikana kwenye mwezi. Sasa kuna tofauti gani? Wanasema nuru inakuwa nuru ya kawaida, lakini mwanga unakuwa unaambatana na joto. Katika mwanga kunakuwa na nini? Kunakuwa na joto. Kwa hiyo kama vile mtu ambapo anajizuia, anafanya subira, basi ndani yake anapata kuungua, anapata kuumia, anapata mtoto mdogo anakuja kukutukana, ah, bwana mwache mwache, ushanyanyua jikofi mpige, nyumba mwache, warudi, lakini wajisikiaje pale? Sasa hiyo yaambiwa ni dhiya, sio nuru. Huwezi kusema wasabru nuru, eh? Asabru dhiya, subira ni mwanga. Kwa hiyo utapata mwangaza, japokuwa mwangaza ule ndani yake kuna nini? Kuna kama joto joto fulani, lakini wewe endelea kuvumilia na mambo yatakuwa mazuri. Wal Qur'an hujjatun laka au alaik, na Qur'ani ni huja yako Maanake itakwenda kukutetea au alaika, au dhidi yako itakwenda kukukandamiza. Kullu nasi yaghdu, kila mmoja anaroka. Katika mishemishe za kawaida ni sawa sawa na kila mmoja ameroka. Yani ile asubuhi ukiamka, basi yale matendo yako unayofanya mchana kutwa ni kama mtu ambaye ametoka. Sasa katika kutoka kule kwa yale matendo unayoyafanya, fabai'un nafsa, kuna ambaye anaiuza nafsi yake. Kwa kufanya hivi umejiuza wewe. Famutikuha, lakini kuna mwingine alikuwa ameshikiliwa. Kullu nafsin bima kasabat rahina, eh? Kila nafsi imeshikiliwa rehani na yale matendo yake. Kwa sasa pengine kama matendo mabaya, maana yake ni ukitiwa motoni ndio kukombolewa kwako. Sasa ukaleta istighfari mchana kutwa ukasamehewa madhambi yale, famutikuha, ndio eh? Kwa hiyo kuna ambaye ni mwenye kuiacha huru sasa nafsi yake, au mubikuha, au kuna yule mwenye kuiangamiza kabisa. Kwa ni wewe mwenyewe na harakati zako za kutwa nzima unafanya nini na natija ya unachokifanya ni ipi? Rawahu Muslim. Na mpaka hapa tuishia kwenye hadithi yetu hii. Wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.